Sisi kama chama hatufurahishwi sana na vile mmoja wetu wa Kenya hii amekataa kujiuzulu. Mtu mmoja peke yake hawezi fanya Kenya hii ikachomeka. Yaani kwani yeye ana nguvu gani? Kwa sababu kama uliua mwalimu, mwalimu alikuwa na njia nyingi za kummaliza. Jambo la kwanza ningestaki yeye katika employer wake ambaye ni TSC, angefutwa kazi. Mwalimu ungempeleka kotini. Kule kotini ungempeleka, angechajiwa alafu afutwe kazi. Lakini kumuua, kutoa uhai wake, sisi hatuungi mkono hata kidogo. Na hata hivyo kuna mtu mmoja tu ambao Wakenya wote wanataka jiuzulu. Mtu tu mmoja. Huyo mtu mmoja ambao Kenya wanataka jiuzulu amekataa kujiuzulu. Kwa hivyo unaona magari yanachomwa, watu wanakufa, polisi wanauawa, watu wanabeba panga kwa sababu ya mtu mmoja. Sisi kama chama cha KNUT, sisi kama chama tutakuwa compelled next week tutoe walimu wetu wakati mmoja nje ya darasa, tuhakikishe tumekuja kulia na mwenzetu ambaye alikufa, ili huyu jamaa asalimu amri, atoke kwa mamlaka yake na aende nyumbani. Hata mimi nikikosa nitafutwa kazi na niende nyumbani.
Ukiangalia vile serikali inashughulikia hilo jambo, inatukera sisi kama walimu. Itakuwaje askari mmoja ashikwe? Nashangaa. Ningependa kusikia hata majina ya hawa maskari ambao walimchukua nyumbani kwake wakampeleka Migori, wale ambao walikuwa kwa Subaru pia ningependa watajwe majina yao, na pia hao kama James Mukhwana inafaa kuwe ndani, pia hao inafaa kuwe ndani kufikia saa hizi. Nashangaa ni askari mmoja ako ndani kwa sababu ya hicho kifo. Sijui ni kama yeye alienda akamchukua mwalimu kwake akampeleka mpaka Nairobi. Hilo jambo linatukera sisi kama walimu.
Mwalimu ambaye anawakilisha walimu walio na ulemavu katika chama chetu cha KNUT. Pia sisi kama tawi la Mumias tunajiunga na walimu wenzetu kuomboleza mwenzetu ambaye aliweza kuuawa kinyama na maafisa wa polisi ambao tunatarajia kwamba ni watu ambao inatakikana wawe wakilinda mali yetu na uhai wetu. Hilo jambo la sikitisha sana kumuona mwenzetu ambaye alikuwa angali mchanga akiwa na matarajio mengi katika maisha yake ya baadaye.
Ni madaktari wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu huyu mwalimu ambaye tunamzika leo ilikuwa ni mtepetevu wa madaktari. Walioperate mwalimu wakapasua, lakini wakakosa kuangalia nafsi yake, ikaendelea kuvuja damu mpaka siku ile mwalimu alifariki. Kwa hivyo tungaomba madaktari ambao wanatibu walimu wetu ama mtu yeyote Kenya hii afanye kazi yake vile alifunzwa, kulingana na vile alisoma darasani na katika chuo ambacho alikuwa. Sababu tunapata watu wengi. Juzi tulizika mwalimu kule Matungu, yeye alikuwa anatibiwa kansa na kumbe alikuwa na pneumonia. Alikuwa anatibiwa kansa na kumbe alikuwa na pneumonia. Kwa hivyo kulingana na mimi, madaktari wakati mwingine wanafanya kazi yao vibaya. Sasa kulingana na mimi, madaktari wetu hawafanyi kazi kulingana na vile inatakana kuwa. Kama wanafanya kazi vizuri, hatungekuwa na maafa mengi wakati huu. Sio kwa sababu watu wanakufa kwa wingi, ni kwa sababu ya utepetevu wa madaktari ambao tuko nao. Hiyo cover yetu inatusaidia tu kama tutatibiwa vizuri. Lakini ukienda hospitali alafu kutibu vibaya, vile huyu madam alitibiwa vibaya na kawa kafariki. Wana operate esophagus alafu anatoa nerve moja wasimpeleke, anavuja damu mpaka aenda akufe. Hata cover yetu ndio walichukua pesa, lakini ukweli haitusaidii. Wale ambao wanahusika na kuchukua pesa zetu wafuatilie, wajue walimu wanatibiwa namna gani, kwa sababu wao ndio wanalipa pia. Hii tabia ya maaskari kushika watu na kuenda kuwaua haijaanza leo. Kama hii sheria ingepita na hawa jamaa wao wanakosolewa, hawangekuwa wanaendelea. Nakumbuka miaka iliyopita kidogo, ndugu yetu Maloba alishikwa pale Mumias Town, akapelekwa Butere, mahali ambapo kulikuwa kumechimbwa kaburi. Wale waliomshika walikuwa askari wa Butere, karibu wamuue, lakini kwa bahati nzuri akashika hiyo panga na kakata yule muuaji ambao walikuwa wamepelekewa na maaskari. I want to say it is very unfortunate. Juzi kulikuwa na shida pale Mumias ambapo mwalimu wangu mmoja headmaster karibu auawe pia. Uzuri tu ama bahati yake ni mimi ambaye nilikuwa nimeenda pale kuangalia kule ndani, wakati nilifika wakatoroka. Kwa hivyo walitakana kwenda kumchukua tu pale kwa polisi na waende na yeye na waende wamuue ama fanye chochote, lakini kwa bahati tu nzuri nilikuwa pale karibu. Nataka kusema ya kuwa hivi visanga vya polisi kuchukua watu na kwenda kuua vimekuwa vingi sana Kenya hii.
Na ni lazima viweze kusimamia. I also want to remind the head of state, the president of this country, President Ruto, hakikisha huyu jamaa ameenda nyumbani, mwambie aende nyumbani ili Kenya iwe nzuri, kwa sababu kwa wakati huu Kenya inachomeka kwa sababu yako. Toa tu amri, Kipchumba Murkomen, toa amri huyu jamaa aende nyumbani, mhakikishe hata kama unataka kumlipa mshahara mlango wa nyuma, mlipe mshahara upande ule mwingine, lakini kama ako nyumbani na kama Kenya iko salama.